Maimartha kupitia peji yake ya Instagram ameweza kuibuka tena hapa na jambo jipya kuhusu Quick Rocka pamoja na Queen Masanja aliyekuwa mke wa Dr. Mwaka ambaye kwa sasa mjini wake aisee. Sasa Maimartha ameweza kuposti hapa habari, anadai kwamba Queen Masanja na Quick Rocka walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na wote wako kwenye jua kali kama tunavyojua, au sio? Sasa anadai kwamba lile penzi limekufa, lile penzi limekufa.
Chama Queen, pole my dear na kazi.
Asante.
Jamani, hata sauti haitoki.
Leo ndo tumerudi saizi, ndo nimejianza hapo, tumechoka.
Nasikia wewe na Quick Rocka mmeachana, kuangalia usoni tena hamtaki.
Zungumzie kitu chochote, ni mtu kwa yote kuhusu Samia.
Hey,
Una ziada?
Queen.
Yaani kama unaweza kuongea habari za Mama Samia unakuwa na thamani kuliko kitu chochote katika kipindi hiki.
Hey, Queen.
Kama unaweza kumsapoti mwanamke mwenzio, kama unaweza kushangilia ushindi wake, yani ni bora kuliko kuzungumza kitu chochote.
Mlikuwa mna ndoto nyingi ujue wewe na Quick Rocka. Muoane, mzae watoto, mjenge nyumba yenu, muishi pamoja. Eh? Kwa hiyo zile ndoto zote zimeishia njiani. Nyie
Hiki ni kipindi cha kuzungumzia tu amani ya nchi, uchaguzi tarehe 29, tukatiki tuhamasishane basi.
Samia. Kuhamasishana tunahamasishana. Jamani mkatiki, lakini Quick Rocka naona anatiki kwako. Mtume nampigia Quick Rocka. Hiyo mimi nawapenda wanajiheshimu mpaka wanajiheshimu tena.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Akaja akaandika kwamba Queen Masanja na Quick Rocka wameachana jamani, video mpaka mwisho, ushuhudie mahaba yao kabla hawajaachana. So akaambatanisha hapa na video ambavyo walikuwa wakienjoy mahaba na nini. So ndo hivyo. Anasema sisemi sana, naogopa kugombana na ndugu zangu jamani, mambo kwa ushahidi. Sasa baada ya kuwa amezungumza hivyo, maoni ya watu ni mengi, ambapo huyu anasema huyu mama akashindwa kutafuta mtu wake wa heshima akatulia. Huyu anasema huyo sio wa kuwa mama yako, ni bode tu, maana hata Wolper ni mkubwa kwake, na huyo bwana hana utoto wowote kwake, japo hawaendani. Huyu akaja akasema miaka 37 alionayo sio midogo. Watu wanamdanganya ni mtoto, lakini si mtoto. Kuna wanawake wana miaka 37 sasa hivi wana watoto zaidi ya 17. Kwa kweli angetafuta baba mwenye heshima tu akatulia. Huyu anasema kwamba ndio maana tunasema sio mtoto kwake, ila hawaendani, maana huyu na Rich Mitindo mkubwa huyu. Anasema kwamba ni mkubwa huyu kaka, alafu Queen na Wolper bora hata huyu, lakini anatakiwa awe na mbunge bwana. Huyu akaja akasema kwamba kutembea na vitoto hayo ndo madhara yake. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, kubwa zima anatoka na kitoto kidogo. Kwa nini Quick Rocka wanamuona kama ni mtoto mdogo? Kwa nini Quick Rocka wanamuona kama ni mtoto mdogo? Huyu anasema kwamba hakuna mtoto pale, labda useme Wolper na Rich Mitindo. Hawa tofauti ni mwili tu, lakini kwamba hawa tofauti ni mwili tu, hawaendani, lakini hakuna mtoto. So ndo hivyo.